Karibu ni kupitishe katika magazeti siku hii ya leo ya Disemba 17 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika wingu la tanda kifo cha Ulomi, Profesa Lipumba saka mitano wenyekiti CUF, Disemba ya moto bei za bidhaa hizi za panda kwa kasi, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Mnyika ajibu kombora la Tundu Lissu, wahitimu wote la saba kujiunga na sekondari 2025, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe limeandika Mbowe msiogope, Mnyika ahoji hoja za Lissu kutolewa nje ya ofisi, habari ambayo inaendelea hadi ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Mivutano ya kuhamisha upatanishi DRC Rwanda, gazeti la Nipashe limeandika hivi: Samia agiza waliokula bilioni 67 za zabuni wachunguzwe. Wanafunzi 974,332 wapangiwa shule kidato cha kwanza, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika TAKUKURU yapewa agizo uchaguzi 2025, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Wahariri dira 2050 iwe la mkakati wa mawasiliano, ukurasa wa tatu, habari kwa undani zaidi. Kabudi yataja vipaumbele umuhimu sekta zake nne, ukurasa wa 8. Taarifa hii utaipata kwa undani zaidi. 100% wenye sifa kuchaguliwa kidato cha kwanza, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Chadema yaanza mbio uchaguzi taifa, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Zanzibar Leo limeandika mhandisi Zena awataka wadau kutambua umuhimu sekta ya ujenzi. Dr. Mwinyi, ZPDB imeimarisha utendaji. Ateta na tume marekebisho ya kodi. Spika wa bunge Sri Lanka ajiuzulu kwa kudanganya elimu yake, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru limeandika wanafunzi 974,332 wajiunga form 1. Dr. Mpango atoa maagizo TAKUKURU. SMZ ya jipanga kukabili watu kuzama baharini, imeandika hivi gazeti la Uhuru, ukweli daima. Rais Mwinyi akoshwa usimamizi vipaumbele, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Majira limeandika waliochaguliwa kidato cha kwanza hadharani. Gavu ataka kasi zaidi kwa UWT, wanafunzi tusime ziarani Uturuki. TAKUKURU yatakiwa kukaa sawa kudhibiti rushwa uchaguzi mkuu, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika tuwainue wabunifu wazawa kuwa nadi kimataifa, Dr. Biteko. Dr. Mpango, vitendo vya rushwa bado ni tatizo nchini. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Dr. Mpango aikabidhi jukumu TAKUKURU wakati wa uchaguzi, aagiza ofisi zote za TAKUKURU ziunganishwe na TEHAMA. Watainiwa wapatiwa mafunzo uandaaji vitalu vya thamani ya ardhi, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania. TAMISEMI yafafanua ilivyozitumia trilioni 9.18. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge limeandika Profesa Kitila, dira ya maendeleo 2050 itakuza pato la Mtanzania. Vita ya Mbowe Lissu kuamuliwa Januari. Dr. Biteko asisitiza kuimarishwa kwa mifumo ili kuakisi maendeleo, imeandika hivi gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Watatu mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya katibu wa CCM Kilolo, kurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Lakini jikamata gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika makamu wa rais asisitiza maadili kwa watumishi wa umma. Dr. Biteko asisitiza kuwawezesha wabunifu nchini. Kidato cha kwanza 2025 wapangiwa shule. Wafanyabiashara maeneo yasiyo rasmi watakiwa kutoka kwa hiari Njombe, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora, ndilo ambalo linafikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo.